Yes, na kusogezea taarifa nyingine ambayo inamhusisha mmoja kati ya mapromota wakubwa sana ambao shughuli zao kubwa ni kuandaa matamasha mbalimbali ambayo yanakuwa yanawahusisha pia wasanii wakubwa ambao wanatoka bara la Afrika pamoja na nje ya Afrika, umeona eh? Na moja kati ya tamasha ambalo aliwahi kulifanya na liliwahi kumjumuisha pia msanii kutoka Tanzania ambaye ni mkubwa pia, unaweza kumuita Simba, anaitwa Diamond Platnumz, na hapa namzungumzia promoter PCK ambaye amekuwa ni promoter ambaye anafanya vizuri sana, lakini siku kadhaa nyuma tumemshuhudia PCK akiwa anazungumza kuhusiana na wasanii ambao wanafanya vizuri sana pale ambapo show zinaandaliwa nje ya mipaka ya Tanzania hususan Marekani. Na moja kati ya wasanii ambao aliwaingiza kwenye rekodi alikuwepo ni Diamond Platnumz. Alisema kwamba ukiandaa show ya Diamond Platnumz Marekani unaweza kurudisha pesa yako na ukapata faida. Na wasanii wengine ambao aliwataja ni kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido ambao aliwa mention kwamba unaweza ukaandaa show zao Marekani na ukarudisha pesa ambayo umeitumia kwa ajili ya maandalizi. Lakini kwa msanii Harmonize alisema kwamba ndo kwanza anaanza na hii tour ambayo yuko Marekani ni tour yake ya kwanza, kwa hiyo akaze, lakini hajafikia kile kiwango ambacho pengine wasanii wengine wanacho ambao amewataja kwenye hiyo list ya wasanii ambao unaweza kurudisha fedha kama utaandaa tamasha kule Marekani. Sasa kilichokuwa kinaonekana ni kwamba hawa watu ni kama haziivi, yani PCK hamkubali kivile Harmonize kwenye performance yake, na ndio maana hajawahi kuandaa show ambayo imemuhusisha Harmonize nje ya mipaka ya Tanzania. Umeona bwana? Sasa kitu kikubwa ni kwamba ambacho kimetushangaza, aliwahi kuwa na tofauti pia na wasanii ambao waliwahi kutoka Konde Gang kwamba bado sana inabidi wakazi, hawawezi kulingana na wasanii ambao wanatoka kwenye familia ya Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Lakini tumeona amepost wimbo wake wa mwaka ambao anasema ni wimbo bora kwake kwa mwaka huu 2021, na tulitegemea pengine huu wimbo unaweza ukatoka kwenye album ya Mbosso Definition of Love, lakini imekuwa tofauti. Wimbo ambao ameutaja ni wimbo wa Nobody wa Anjella kutoka Konde Gang, na kitu ambacho alikiandika alisema kwamba kubali ukatae, huu ndio wimbo bora kwa mwaka 2021. Yako mengi yanaweza yakazungumzwa, lakini aminini kwamba Anjella amefanya wimbo bora sana ambao hautawahi kuja kufanywa na msanii mwingine yoyote wa kike Tanzania. Hiki ndicho alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram official PCK, akizungumzia kuhusiana na huu wimbo wa Anjella. Umeona eh? Kinachotushangaza ni kwamba kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye profile pale ameweka picha ya Sara, ambapo tunafahamu kwamba Sara ni ex girlfriend wa Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Umeona eh? Na sasa hivi tunaona kuna majina fulani ambayo anamuita Sara, anamuita mpenzi, dia, love, sweetheart na vitu vingine kama hivyo. So kwenye video inayofuata nakuja kukupa ukweli yote kuhusiana na hii picha ambayo inaonekana kwenye profile ya account ya PCK, na nitakuja nikusanue pia mchongo ambao ulionekana kwenye moja kati ya t-shirt ambayo alikuwa ameivaa Harmonize ambayo ilikuwa na sura ya Sara. Sasa Sara anazungumzwa na PCK, na wakati PCK tunafahamu kwamba yuko team WCB, na wakati huo huo Harmonize amevaa t-shirt ambayo inamuonyesha Sara. Sasa kuna nini katikati? Na kuja kumaliza utata kwenye video inayofuata. Cha msingi ni kuendelea kutufuatilia kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, bonyeza alama ya kengele, hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia wetu na utakuwa wa kwanza kupokea taarifa mara baada tu ya sisi kukupandishia habari mpya.